Karibu tena kwa mara nyingine, nikiwa bado ninaendelea kukuletea hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi yetu ya leo ni ile hadithi inayozungumzia hasara iliyoje kwa mtu ambaye mwezi mtukufu wa Ramadhan umeingia na umekwisha, lakini hana mabadiliko ya aina yoyote katika akaunti zake mbili zote, hakuna mabadiliko ya aina yoyote. Hadithi hii ameipokea Alimamu Anas radhiallahu anhu, anasema moja ya masiku mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepanda juu ya mimbari yake ya Ijumaa. Alipoweka mguu wake wa kulia katika ngazi ya kwanza aliitikia amin. Alipoweka mguu wa pili katika ngazi ya pili akaitikia amin. Alipoweka tena mguu wake wa tatu katika ngazi yake ya tatu akasema amin, kisha akatoa khutba. Baada ya kumaliza khutba, masahaba walimuuliza, kwa nini ulisema amin mara tatu ambapo hujawahi kufanya maisha yako kitu kama hicho? Akasema, amenijia Jibril na amewaombea dua mbaya watu watatu na kunilazimisha kuitikia amin. Mtu wa kwanza ambaye Jibril alimwombea dua mbaya na mtume kutakwa atamke amin ni mtu ambaye amepata bahati ya kuwakuta wazee wake wawili kisha akashindwa kuwatumikia, kuwatii, kuwafanyia wema ili iwe sababu ya yeye kuingia peponi. Huyu aangamie, huyu apate hasara, huyu aharibikiwe. Jibril anasema sema amin, na mtume anasema amin. Na mtu wa pili ni mtu ambaye anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele yake kisha hamsalii, anamwambia aangamie mtu ambaye unatajwa mbele yake kisha hakusalii. Mtume akasema amin. Ama mtu wa tatu ni man adraka ramadana walam yughfar lahu, mtu ambaye Allah aliendelea kumpa umri na pumzi na uhai na uzima kisha akashindwa kuutumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhan. Msimu huu adhim ameshindwa kuutumia vizuri, fursa hii adhim ameshindwa kuitumia vizuri. Akaunti yake ya kheri hakuna kheri iliyoongezeka wala thawabu. Akaunti yake ya madhambi hakuna hata dhambi moja ambayo amepunguziwa au kuondolewa. Huyo ndiye aliyeharibikiwa, na hawa watatu ndio walioharibikiwa. Chunga sana mpenzi mtazamaji, masiku yaliyobaki bado yanakutosha katika kutubia kwa Allah na kuleta mabadiliko katika akaunti zako zote mbili. Hadithi hii ameipokea Alimamu Al-Bazzar katika kitabu chake cha Musnadu Al-Bazzar juzuu ya 12 ukurasa 354. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.